Karibu sana ndani ya Syli Classic TV, nyumba ya burudani, home of entertainment, au vipi? Washikaji zetu ambao tayari mmeshatufollow na kutulike, kucomment kila kitu, mmetisha sana. Ila pia kwa washikaji zetu ambao wamesha subscribe account yetu ya YouTube @SyliClassic, mmetisha pia. Mimi naitwa Casby Charlie, ni insta.com pamoja na facebook.com. Check me out. Leo ndani ya Syli Classic TV tuko featured na moja kati ya washikaji ambao wanaimba kinoma, Foby, ndani ya Syli Classic TV. Ai aje Zuka naona tinted kabisa.
Kama kawa mzee. Fresh kabisa. Eh, baba.
Foby, umetokea Songea.
Yeah.
Wasanii wa Songea, mziki wa Songea so far ukoje?
Mziki wa kule mimi nachoweza kusema ni watu wanafanya mziki mzuri tu, na sio Songea peke yake, sio Mbinga, sio Tunduru, sio Mbesa, sio wapi, umeelewa? Kila sehemu kuna mziki mzuri, isipokuwa kule kujituma, si unanielewa? Mziki wa kule ni mzuri, lakini inabidi kuongeza effort ya kujituma, yaani ili kuweza kufanikiwa inabidi ujitoe sana, umeona? Mfano mimi nimekutana na vitu vingi sana, lakini niliweza kupigana navyo mpaka sasa hivi nipo kwenye hii level. Kwa hiyo ni kujituma sana. Kwa hiyo ninachoweza kusema mziki uko, watu wanaimba sana, ila tu kuna ukatishaji tamaa mkoa wetu mgumu sana kiukweli.
Foby, tumekutana na changamoto gani mpaka sasa hivi?
Mzee, changamoto ni nyingi. Changamoto nyingi sana nilizokutana nazo ambazo yani tukizielezea hata tukianza kuelezea hapa tunafika asubuhi. Lakini ni changamoto nyingi nimekutana nazo. Kikubwa nachoweza kusema sio tu labda kusema zile changamoto, lakini tu nachoweza kusema ni kwamba ili kukabiliana na changamoto inatakiwa vitu vingi vya kuvifanya kwenye game ya music. Kusali sana, kufanya kazi nzuri, kuwa na nidhamu, kujituma sana. Umeona? Yaani ukifanya hivyo vitu unatoboa, yaani unaweza kufika sehemu unayohitaji. Lakini changamoto kiukweli ni nyingi sana. Kukosa hela, kutokuachia kazi kwa wakati, umeelewa? Jinsi ya kutafuta kazi nzuri. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo mimi nimekutana nazo nyingi sana wakati mrefu yani.
Sure. Foby ni moja kati ya ma-artist bongo ambao wanaimba sana ila pia wanaandika sana, alafu melody kali.
Ni kweli.
Nataka uniambie, nilishawahi kusikia kwenye moja ya interview zako ukisema umeacha kabisa kumwandikia mtu ngoma, ilikuwaje?
Unajua wabongo hatuna shukurani. Alafu wabongo wengi tunapenda ile, yani wao, yani mtu yule unayemfanyia kitu ndo labda yeye afanikiwe kuliko wewe ambaye unafanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilivyogundua kuwa nafanya kazi kubwa ya kuandikia watu ngoma, lakini mimi mwenyewe sipati faida, ndio ikabidi nianzishe mikataba. Umeona? Kwa hiyo nilipoanzisha mikataba ndio hivyo watu hawaji tena, umeona? Kwa hiyo na basi na mimi na stick kwenye hiyo hiyo mikataba yangu, mtu aje asije, ila mimi ndo nishaamua hivyo. Sababu saizi na uwezo wa kulipa kodi mwenyewe, na uwezo wa kuvaa mwenyewe, na uwezo wa kula. Naweza nikamtumia mama yangu kisenti au ndugu yangu au mshikaji yangu akiwa na shida. Wala sina shida na hiyo mtu eti kwamba mimi nimfaidishe yeye tu miaka yote. Ndio maana nimeacha.
Mara mwisho msanii ambaye kabla hujaleta sasa hiyo mikataba, mara mwisho msanii ambaye ulimwandikia bongo alikuwa nani?
Wa mwisho alikuwa Hamisa Mobetto. Nafikiri yeye ndo wa mwisho kabisa kumwandikia bila mikataba.
Nafikiri kama Hamisa ndo alikuwa wa mwisho, basi nafikiri changamoto ilianzia hapo. Nini ambacho ulikiona ama kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukaamua hii inabidi sasa nije na mikataba?
Mi changamoto sikuipata pale tu kwa Mobeto, lakini ile ni muendelezo wa changamoto ambazo mimi nimewahi kuzipata. Mimi nimepata changamoto nyingi sana kwenye uandishi na hit song nyingi sana kwenye mainstream. Hata nikikutajia utasema da I say, lakini ndio siwezagi kutaja kwa sababu watu wenyewe ambao nilikuwa nafanya nao kazi na nini ilikuwa ni ngumu kwa wao kunitamka mimi. Kwa hiyo nikitamka mimi sasa hivi naonekana kama labda ndo kuna kitu nakitafuta, na mimi sipendi kiki, sipendi nini, kwa hiyo naamwaga kukausha. Lakini
Anyway, tutajie ngoma moja ambayo sisi hatuijui alafu kuna mkono wako.
Sio safi sana Labda kwa wale ambao nilikuwa naelewana nao it's okay. Kuna ngoma ya Gigy Money inaitwa Mimina. Sio moja, nakutajia tu nyingi. Ya Feza Kesi inaitwa Simple, ya Banana Zorro inaitwa Sitani, ya Celine dada mmoja hivi anafanya inspiration inaitwa Jitume. Ukisikiliza hiyo ngoma, yani kama unalegea legea lazima ujitume kweli ufani, yani na lazima utafanikiwa, umeona. Watu wengi sana nashindwa kukumbuka vizuri kila mtu kuweza kukumbuka labda niloandikia ya.
Sawa, tuendelee kwenye story yako sasa. Ikawaje mpaka ukaona
Mimi nilivyoona kwanza kuhusu Mobeto sipendi tena kumuelezea kwa sababu tushaongeaga sana, umeelewa, na mpaka mwisho wa siku mimi niliposti kwenye Instagram yangu niliweka evidence kwa sababu yeye alikuwa anaongea uongo, mimi nikawa nanyoosha vile vitu anavyoviongea, naweka na tarehe, naweka labda na chatting, si unanielewa, mpaka ikaonekana kabisa kuwa yeye ndo alinikosea mimi. Kwa hiyo since there sitakagi kuongelea tena hayo mambo kwa sababu mimi nilishasema kabisa kwamba yani siwezi kumuongelea tena Mobeto, yeye afanye mambo yake na mimi nifanye mambo yangu. Kwa hiyo kikubwa mimi namuombea tu aendelee kufanikiwa na nini fresh. Yeah.
Mobeto ni aina gani ya artist?
Hilo swali la kiuchochezi. Mobeto, hilo swali la kiuchochezi siwezi kulijibu. Ni aina gani? Ni aina gani?
Ni aina gani ya msanii?
Msanii fulani inabidi ajitume sana ili kufikia malengo. Yaani ajitume mpaka ili kuwashawishi watu waweze kumsikiliza au akae kwenye piki ya wale watu wengine wanaoimba. Ni mtu ambaye inabidi afanye sana mazoezi na nini, umeelewa? Na inawezekana kwa sababu watu wengi huwa ukikipenda kitu, ukikifuatilia sana unafanikiwa nacho. Kwa hiyo hata yeye akipambana sana, kwa sababu mimi kama vile nilivyomtengeneza na mimi nimemkuta yani bado kabisa yani. Yaani hajui kitu. Kwa hiyo nimemtengeneza mpaka pale alipofikia tulipozinguana, aendelee na watu wengine, lakini waendelee tu kumfundisha melodies, wamfundishe kidogo kidogo jinsi ya kuandika, kwa sababu kuna siku unaweza kushangaa rais anasema nataka msanii afanye mwenyewe, hakuna kuandikiana, au labda mtu aende tu studio, mtu anafungiwa tu labda studio sehemu fulani. Mimi unajua huwaga nawaza vitu vingi sana kwenye game ya bongo.
Lakini unajua Foby, kuna wasanii wakubwa nje ambao mpaka leo hawajaandika wenyewe, hatukumbuki mara mwisho wameandika wenyewe lini.
Naelewa hilo swala, lakini somehow wanaweza. Watu wa mbele yani wana akili, wanajua kabisa kama hapa, yani wanaweza wengine kuangalau kutafuta idea au nini, na sio kila kitu kuiga mbele, umeelewa? Si tuna utamaduni wetu au tuna vitu vyetu. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo mimi navishauri ni muhimu sana. Leo hii inabidi mtu ajifunze hata kuandika mistari miwili kila siku anajifunza, umeelewa? Mimi kila siku nayoenda kwa Mungu lazima nitafute neno ambalo halijawahi kutumika kwenye Bongo Flava. Na ukitaka kuamini wewe sikiliza nyimbo zangu mimi, hautakuta kama kuna vitu, kuna maneno yale ambayo yanatumika sana kwa wasanii wengine mimi nayatumia. Situmii, natumia maneno yangu mapya mapya, yani yapo. Naangalia, naumiza kichwa, kwa nini wazee walikuwa wanatengeneza zile nahau? Kwa nini kuna ile misemo? Kwa nini kuna methali? Kwa nini mimi nisiunde methali za kwangu mwenyewe? Umeelewa? Kwa hiyo sometimes natafuta maneno. Kwa hiyo ninachokishauri mimi ni kwamba mtu afanye sana mazoezi, lakini pia mazoezi hata ya kuandika, umeelewa, kutafuta melody ni muhimu sana.
Sawa, kuna show tatu ambazo Foby tunahitaji tuende kwenye show moja tu. Kuna usiku wa Gigy Money, kuna usiku wa Hamisa Mobeto, pia kuna usiku wa Amber Lulu. Tunaenda wapi mzee?
Nitaenda nakakolipwa.
Tunaenda kuangalia show tu, si mashabiki.
Kuangalia show. Kuangalia show. Kuangalia show. Gigy, Amber Lulu na Mobeto. Kwenda kuangalia, yani kuangalia show yani
Show moja tu, si mashabiki muda huo.
Hapo. Mimi nitaenda kokote bana, kokote. Vyovyote.
Vyovyote mimi nitaenda kokote bana.
Kokote wapi sasa? Tunataka show moja tu tukaiangalie.
Wewe ungeenda wapi?
Ndio maana nikakuuliza wewe.
Ni nyimbo zao. Ambalo sijawahi kumwandikia Gigi na Mobeto nimewahi kuwaandikia. Kwa hiyo nitaenda kati ya hao mmoja wapo kwenda kusikiliza tu ule wimbo wangu nilioandika, je, una sound vipi jukwaani?
Nilikuwa napiga story na mtu akaniambia issue ya Mobeto na Foby ilitokea ni kwamba Foby alikuwa anataka Mobeto awe kama Video Vixen kwenye ngoma yake, alafu Mobeto akakataa.
Hana uwezo wa kunikatalia mimi kitu chochote.
Kitu gani ambacho hatukijui kwa Foby?
Kitu ambacho watu hawakijui, mimi napiga sana boli, mimi nabinuka sana sarakasi, mimi nasali sana.
Foby, hivi bado tuna connection nzuri na C9?
Kabisa. Yule mimi ni baba yangu kwenye muziki. Yaani sina baba mwingine yeyote yule kwenye muziki zaidi ya yule. Yule ndo baba yangu. Kwa hiyo connection yangu na yeye ni kubwa na ni nzuri, na siwezi kufanya kazi au kuiachia kazi bila yeye kuisikiliza, hata nikifanya studio gani. Kitu ambacho watu hawakijui. Iko hivyo.
Unavyosema yule ni baba yako, labda watu sasa hivi wanaokuangalia pengine watu watakuwa hawaelewi unamaanisha nini.
Kimuziki. Yaani naongelea kimuziki, yule ni baba yangu. Yule ndo alinifanyiaga mimi ngoma yangu ya kwanza ambayo ilinifanya mimi niaminike kwenye media. Kitu cha kwanza ni kuaminika kwenye media. Mapresenter wakikuamini, wakikushika, ndo mashabiki wanakujua. Kwa yule ndo mtu wa kwanza mimi ananitengenezea ngoma yangu ya kwanza Star, kuanza kuisambaza kwenye media, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumsahau milele. Kanifanyia hit song kadhaa. Kanifanyia Star, kanifanyia ila ile usicheze na moyo, maskini ya Mungu.
One of my favorite.
Tumesafiri kwenda Zanzibar Maseke kibao. Nimeondoka na watu 8 na nauli ya kwenda tu, ya kurudi sina, wala ya kulala loji.
Ikawaje?
Lakini tu niliamua kwenda nao kwa sababu tarehe zilikuwa Star tumeachia muda mrefu, alafu inatakiwa iachiwe ngoma nyingine na sina hela. Nikamdanganya mwanangu Hanscana, nikamwambia baba, nauli ya kwenda na kurudi mimi ipo, watu 8 na watu tutalala tutakula, wakati na nauli ya watu wa kwenda tu. Baba Biki.
Hanscana hakumind.
Hanscana mwanangu alinisaidia nilipofika, kwa sababu nilijua yeye ni mwanangu. Tumesaidiana vitu vingi of course, mwenyewe ni shahidi anajua. Tumepushiana yani in short, yani since way back. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati yeye alikuwa anakwama, mimi na push, kuna wakati mimi nakwama, ana push. Kwa hiyo hata ile ilikuwa rahisi tu kwa yeye kunipush mimi kwa sababu nilikuwa sina hela kweli. Umeona, lakini nilikuwa natamani ya kutoa ngoma nyingine kwa sababu style ilikuwa ishaenda. Na watu wanasubiri ngoma nyingine na sina jinsi ya kufanya. Kwa hiyo tulipofika Zanzibar, kwanza picha likaanza kwenye mambo ya misosi. Umeelewa?
Foby ulituahidi wewe.
Kwa Foby misosi vipi, nazungukia huku narudi huku mara hivi, umeelewa? Baadaye tukafanya mchango pale, Hans mwenyewe alitoa mpunga fulani, tukaenda kuchukua misosi fresh. Tumeenda kulala hoteli. Tumelala watu wengine, mimi nikawalunda wengine wawili wawili nini fresh. Imefika asubuhi Hans ananiambia wewe naomba nauli pamoja na hela ya hoteli hapa ulipe, si tunataka tuondoke. Nikamwambia mwanangu, nisikufiche, sina mia. Sina hata mia hapa nilipo, naomba unisaidie hela nyingine tukale.
Bado ukamwomba hela.
Mwamba akaclear pale, akawalipia nauli na watu wake, akaniambia mwanangu, sasa mimi uwezo wangu wewe nakuachia kiasi. Aliniachaga sijui shilingi ngapi vile mwanangu Hans, sitakuja kumsahau. Aliniachaga hela fulani na akalipa pale, akaclear pale hoteli kwa yeye na wale watu ambao wameenda nao. Alafu kwetu sisi akaniambia ile Foby ya watu wengine mwanangu, pambania kombe kwanza. Kwa sisi tukabaki Zanzibar tukashindwa kurudi. Umeelewa? Kwa hiyo ndo tukahangaika pale na C9 na nini, lakini C9 kwa sababu alishawahi kuishi Zanzibar, tulipata mteremko fulani hivi kidogo, tukasaidiana tukarudi. Kwa hiyo C9 siwezi kumsahau, Hanscana siwezi kumsahau.
Sawa, bonge moja la story. Ukipata mtu akisema Foby mimi nakupa dakika 2 umzungumzie Barnaba.
Barnaba bana. Barnaba mtu poa. Umeelewa? Umeona roho ya C9? Ndo roho ya Barnaba, ndo roho yangu mimi.
Yani watu fulani si unatuona, lakini hata mafanikio yetu.
Serious.
Yani watu fulani ambao tuna uwezo mkubwa international kabisa. Leo hii ukimpeleka Barnaba akawakilishe nchi, ataimba kwenye sehemu yoyote mziki wowote wa live. Ukimpeleka C9 akatengeneze mziki wowote wa mtu wa nchi yoyote, anaweza, kwa sababu anaweza kucheza na vinanda, anaweza kumsikiliza mtu akatengeneza kodi yake, tofauti na maproducer wengine. Ukinipeleka mimi the same, kwamba naweza kucheza vitu vya live na nimeanzia kwenye magospel huko, japokuwa mimi makali yangu sijawahi kuyaonesha kwenye uimbaji wa live, lakini mzee, kwanza mimi sauti yangu naipenda live kuliko hata ile iliyorekodiwa. Haki ya Mungu nakwambia, mimi sauti yangu tamu sana ikiwa live kuliko hata iliyorekodiwa. Umeona, yani tamu sana. Kwa hiyo na uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo Barnaba ana roho ya kipekee. Mimi kwenye Twende, yani tumefanya ile ngoma nimeshangaa, yani unajua zile hata mwenyewe kuna bajeti nikopo naiandaa, nasema hii hapa ngoja ni mcheki bro anunue hata t-shirt au afanye kitu fulani. Ah, mna Foby, ah, mna tulia ba, si. Umeelewa? Yeye mwenyewe yani amehangaika kila kitu mzee. Amewasha ndinga, amekuja location, amerudi, hata shilingi 10 hajaniomba. Sasa unanielewa? Kwa hiyo ana roho yangu mimi.
Uelewa.
Sio watu kama sisi wanasemaga sio rahisi sana kufanikiwa sana. Sio unanielewa? Lakini tutafanikiwa. Unaona Barnaba anafanikiwa na yeye angalau, lakini roho yake ile ndio inamzuia kufanikiwa zaidi. Wanasema ukiwa katili ndio unafanikiwa sana. Lakini mimi ukatili siwezi. Bro, mimi hata nikikuonyesha simu yangu, mimi kuna wasanii upcoming artist, mtu mpaka anatuma voice note kama anataka kulia, anaongea na mama yake, da bro, mimi unavyonisaidia bro, unataka kunifanya nini au unanisaidia tu? Yani sielewi. Kwa hiyo mimi moyo wangu ndo uko hivyo. Niko hapa lakini nawapush sana watu. Mimi kuna mapresenter mpaka wananiambiaga, Foby, wewe unakumbusha nyimbo za wenzako, ya kwako mbona ukumbushe? Usina ngoma mpya. Mbona kila siku unaniambia nimpush si dogo gani, sijui nimpush nani? Nitawapush lakini wewe mbona hujihangaiki? Umeelewa? Kuni roho ya kipekee yani, yani unampush mtu mwingine wakati na wewe una kazi. Presenter mpaka anakukumbusha kwamba hebu jipush kwanza mwenyewe. Unawapush watu wengine vipi? Kwa hiyo Barnaba ana roho nzuri sana, namuombea kwa Mungu kiukweli.
Basi kuna story ambazo nimezisikia mtaani. Unajua tunapata time ya kukaa na watu mtaani ili tupate vitu vipya. Mtu anasema mafahali wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja. Ndicho kitu ambacho kimetokea kwenye ngoma yako wewe na Barnaba, kwamba ilikuwa ni too much of kuimba mpaka ngoma ikapoteza ladha.
Hamna bana, ngoma tumesuguana, lakini ngoma kali. Yani namshukuru Mungu, ngoma linapigwa ma Trace Africa huko. Wewe mwenyewe unajua Trace Africa sio Trace Muziki, Trace Africa. Ina watu wasanii wachache sana wa Bongo ambao wanapigwa kule, lakini mimi na playiwa pale. Ilianza ngoma yangu ya Uno ile imepigwa sana Trace, ndio ikaja Tuende. Kwa hiyo sasa hivi ngoma yangu yoyote nikiitoa moja kwa moja naituma kule, jina langu lipo. Kwa hiyo naituma kule, ah bana huyu nani Foby? Ah, kwenye makompyuta wakiandika tu kwenye kompyuta zao Foby, FOBY. Natokea pale bana huyu msanii yupo. Kwa hiyo wasishangae watu mwakani hapa na nakuwa kwenye matuzo mbalimbali.
Anyway, umezungumzia habari za Uno, nikasema siku nikikutana na Foby nitamuuliza hivi, haujawahi kwenda kudai credit zako, labda Harmonize katumia Uno na wewe pia kuna Uno?
Mimi bwana, mimi sinaona mimi nafanya muziki wangu tu. Kuna watu wanalalamikaga sana mimi labda nakuwa underrated, kuna mimi, kuna Ibra Nation, kuna Kayumba, sio nani. Yaani watu wanaimba sana wanajua, lakini kama hawazingatiwi, si unanielewa? Ila mimi hiyo hali naipenda. Umeelewa? Wasinizingatie hivyo hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye mimi ndo nitaiokoa pia Tanzania. Si unanielewa? Mimi ni mtu mwingine. Ndio maana na zile hashtag mtu mwingine tetea mziki mzuri, na hashtag inaitwa undefined person. Huwezi kunidefine mimi. Mimi ndo najijua mimi ni nani. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba mimi sikutaka kuongea kitu chochote, ila nime appreciate tu kwamba oh, mwamba kaona nafikiri huyu haijui.
Anajua.
Anaijua vizuri Harmonize. Anaijua na mimi ananijua vizuri sana tu.
Na ni same mule mule.
Ya, anajua msanii mkali, anajua. Lakini ametumia mpaka artwork. Mimi nilitoaga artwork ya Dem Katuni.
Ana makalio makubwa, katuni lina kuna moja nilitumia kama anacheza, nyingine ni artwork tu ya kawaida amesimama.
Harmonize akapita nayo.
Akapita nayo hivyo hivyo, yani artwork mpaka artwork, jina la wimbo na artwork. Kwa hiyo lakini mimi si mlaumu, ni kawaida, ndo game. Kwa hiyo ndo maana watu wanashangaaga, mbona mambo haongelei? Kwa sababu mtu mwingine angepita nayo ile, wao wanaopenda penda makiki na nini, wangepita nayo wangeposti sana ile, lakini mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi najiamini na muziki mzuri, nimetoa idea. Bro, kitu ambacho watu hawakijui, ingia YouTube sasa hivi, andika majina ya nyimbo zangu mimi. Ukiandika star ile ya kwanza, itakuja ngoma yangu, zitakuja na nyota nyota za angani nyingi. Ukiandika ila, itakuja ngoma yangu na labda hayo maneno ambayo yanahusika na ila, sababu hakuna ngoma inaitwa ila. Ukitafuta kitanda, itakuja ngoma yangu na vitanda na aina ya vitanda vya kulalia. Ukitafuta uno, mwanzoni ilikuwa zinakuja zile karata za uno na ngoma yangu mimi, hakuna uno nyingine. Sasa hivi ndio ukitafuta inaweza ikaja na Harmonize. Si unanielewa? Ukitafuta niokoe, zitakuja nyimbo za dini kama mbili ambazo wanaomba waokolewe na Mwenyezi Mungu au Bwana Yesu. Lakini itakuja labda mtu anazama anaomba kuokolewa, si unanielewa? Na ngoma yangu. Kwa hiyo yani unique names ambazo mimi ndo ninazo na ndo ubunifu ambao mimi naupenda. Kwa hiyo mimi nafanya vitu tofauti na mimi nikwambie mwanangu, sikudanganyi. Mimi nina ngoma kali sana zipo ndani.
Sasa kwa nini zinakaa ndani?
Ambazo hakuna mtu yeyote, hata nikiziacha miaka 100, hakuna mtu atakuja kupata idea kama hizo. Sasa hivi kuna mwaka wa 4, kuna hizo ngoma zipo ndani, hakuna alogusa hata idea moja, lakini zipo ndani. Kuna sehemu ambayo mimi naisubiria niwepo, si unanielewa? Ndio niachie zile ngoma kwa sababu ni ngoma kubwa, zinahitaji bajeti kubwa, zinahitaji ukubwa, umeelewa? Na ngoma kali sana, idea kali ambazo sio za kufikirika.
FOBY, unasubiri uwe signed King Music ama WCB ndo uachie hizo ngoma ama?
Bro, umeniona mimi? Mimi nafuatwa na lebo nyingi sana. Unanielewa? Siwezi kuzitaja, ila mimi nafuatwa na lebo nyingi. Naongoza. Lakini mimi namshukuru Mungu kitu kimoja, amenipa akili. Si unanielewa? Na leo hii naongea wazi kwamba siombei na haitokuja kutokea kwa sababu mimi na vipaji vingi, lazima nifanikiwe kwenye maisha yangu zaidi. Lakini ikitokea nimefeli maisha, nitajilaumu sana. Sio, unanielewa? Kwa sababu inawezekana watu waliokuwa wananifuata ni sehemu sahihi ambayo Mungu alipanga mimi nikafanikiwe pale. Lakini ninachoaminigi mimi kwamba kitu kinachokuwa ndo kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kama haiwi haipo. Ikiwa ipo. Mwakani mwaka 2020 kwanza ni namba shufwa unagawika. Kwa hiyo
Bara.
Hatari.
Sawa.
Yeah. What's up my people, it's your boy FOBY. Yo, yo, you can call me undefined person au mtu mwingine, au sio? Niko hapa na Syli Classic Media, Syli Classic TV, au sio? Nenda wafuate YouTube, subscribe channel yao, bonyeza kikengele kile ili uwe mtu wa kwanza kupata updates wanapoweka tu vitu vyao. Yo, as I told you my nigga, they call me FOBY all the way from Song Song Town. Ah, yeah.